Wanasema sababu kubwa ya wewe kuomba fight, umechukua mwanamke yule bwana wewe na wewe utake kumrudishia.
Na mzuri mwanamke wake.
Okay. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na ushukuru uongozi wa kampuni ya Fay Heroes, lakini pia namshukuru sana huyo mshamba. Namshukuru mno kwa sababu anaenda kunibadilishia maisha. Ujue zamani ilikuwa ni unampiga tu mtu, unamtoa manunu, unaenda una fly. Lakini sasa hizi unampiga mtu alafu unapata kitu cha kununua kama TV, fridge na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kwa sababu maisha yangu anaenda kuyabadilisha. Lakini pia naenda kupata umaarufu mkubwa kwa sababu ngumi ambazo zitakuwa zinatoka na kuingia ni za maajabu kwa kweli. Kulingana na umbile na umri wangu na uzito wangu pia. Na mimi niwakumbushe, turejelee hata mapambano na Bruce Lee, Jackie Chan, watu ambao aliwaangusha.
Mimi ninachoweza kusema cha kwanza namshukuru Mungu, namshukuru Mungu zimekuwa nyingi, nisipite kiuni nisije nikapigwa kwa mtu na kiumbe cha ajabu. Ni kwamba mtoto amenyea kiganja, sasa mimi nakikata naondoka nacho kiganja, mtoto namwacha. Ndio alichokifanya kijana wangu hapa. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba huyu ni mtoto mdogo sana kwangu. Mchumba yeye vitu vyetu kabisa mweupe huyu mwa Fatuma. Tunamuona wenyewe. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anaongea sana, afu isitoshe sasa kumbe mtu anaongea sana yule huwa anatafuta upendo appetite. Unajua mtu akiwa anakupenda bwana, kuna namna anakuwa anakushawishi. Sasa huyu mimi naondoka naye. Leo siku ya ulingo haruhusu kuua bro, mimi nataka nipite shortcut yani.
Alisaini mkataba.
Kuna mkataba unakatalia.
Mkataba si ipo kwa. Ndivyo movie pia zilivyokuwa zinavutia. Majitu makubwa, majitu ambayo hayana akili, majitu mashamba mashamba, majitu ambayo yanaingia tu kichwa kichwa. Kwa bwana mimi nikushukuru. Nikushukuru. Una wema sana, una wema kwa sababu hujionea huruma. Naenda kuyabadilisha maisha yangu kirahisi. Umenipatia mwanamke ambaye of course mimi na enjoy. Nafikiri ndio mwanamke mzuri kwa sasa hivi Tanzania. Una shape, una enjoy sana. Yaani sijui yani ningekujua mapema wewe baba. Wallahi ningekujua mapema. Kwa hiyo sababu ya kuingia kwenye ngumi pia ni kutokana na hana nidhamu. Mimi huyu nimempokea kabisa kwenye sanaa. Mara kwanza kabisa alijifanya kama pacha wa Marioo, anaimba. Nikamwambia kaa hivi, kaa hivi. Ikawa ni ngumu sana kwa sababu kipaji cha kuimba hana, sauti hana. Nikamwambia sasa sikia, fanya kama mtulia mshamba wewe, chula nini?
Ongelea ngumi basi.
Ni kama yani ana post kwenye muziki.
Ngumi za uswahilini hizo mambo za Mario.
Nikamwambia hivi, pita kwenye comedy kwanza ili ukipata maarufu watu wakikujua unaweza uka introduce muziki yako. Mwisho wa siku amepata mileage kidogo, anaanza kuongea shit kwamba eti mimi sio chochote, sijui kuchekesha, sijui gari nimekopa, vitu vya kijinga kabisa. Kwa mimi nilikuwa nataka nimkafue, niingie kabisa mtaani kwake.
Wewe usinipe mjomba, naenda kufuta hiyo sehemu ya usi nimwache hai kijana. Meno yenyewe machache mjomba, umeona huyu? Meno yenyewe hayamtoshi mjomba, hapo anataka pigana na mimi mjomba. Kwanza angalia. Kwanza huu mkono, hebu onyesha mshamba, onyesha mkono, onyesha mkono.
Ongelea fight, ongelea fight.
Nimegusa uongo. Bado kanaenda kugusa kweli kule. Umeona, kwa ni mtoto mdogo tu ambaye hata nahisi hata yani kitu chochote sio hata weight sio ananiweza sio nini, yani mimi nampiga kofi akiwa mbali. Kofi linaruhusiwa kwenye nani? Haruhusiwi. Yaani nataka nimpulize, yani nisimguse, unajua kumgusa udharau bro. Yaani nataka awe pale nirushe kofi tu vu, na nakapuliza kanatoka kwenye uwanja. Hapa hapa. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi kikubwa ninachotaka kuahidi kwamba ni mtoto mdogo watu nishinda, anajaribu kuleta comedy afu mimi nipo serious na kanichokoza kweli kijana. Kajaribu kunichokoza kimitandao, kaja amenichokoza kifamilia, kuna namna anapiga simu ambayo napiga imeniuma, lakini sasa kwa kuwa kuna namna ya kujitetea, hasira zangu zote nitaziweka pale huko nikifuata sheria.
Kumbe imekuuma eh?
Inauma mjomba, nafikiria anapewa nilichokuwa napewa kuna nini sasa, ushaona kwa hiyo amegusa. Yeah. Kwa hiyo namweza mtoto mdogo sana. Tena asiongee sana ni hata hapa yenyewe asijiongeleshe. Sema su mjomba, umuone Krishna kwa macho hapo.
Lakini nikapata ushauri wa watu wazima kwamba Mwanya, usimpige katika mazingira hakuna sheria, hapo vyombo viko. Sasa sikia, tafuteni mtu yote awadhamini muingie ulingoni. Namshukuru sana Fay Heroes. Wewe nitakukafua walai tena nakwambia. Usubiri. Shamba.
Kaa unaenda wapi? Kaa unaenda wapi?
Kuna swali lingine?
Eh.
Okay.
Bwana
Sawa
Huyu jamani,
kuna
sawa.
jamani, kwa Megi asili kaja na mlembo kule kamficha.
tutalika naye, haina shida. Shemeji huo chemela. Bwana Nzala akatuma ujumbe mfupi, anasema atakuwa upande wa baba mzazi, Baba Anjera. Na anajua wewe umeishiwa kwenye comedy na maana unajitafutia huku. Unamwambia nini Nzala?
Ameongea hapa mkurugenzi kwamba mkali wenu alikuwa kwenye comedy, mwisho wa siku saizi ni bondia mzuri na nafikiri ana rekodi ya kutokupoteza pambano. Kwa hiyo mwanaume kama mwanaume hajisifii kazi, mwanaume anapenda tarakimu. Huwezi ukasema eti mimi nipo kwenye kitu fulani ambacho kila siku kinakupa tu 300,000, alafu kuna kitu kipo sehemu kina milioni 2. Mwanaume ana kawaida moja, anapenda namba. Kwa hiyo Kwenye kushow sijui kwenye kuchekesha sijui nini, hebu tuachane na hizo story kwanza. Tuachane na hizo rumors. Mimi niacheni kwanza nimkafue. Huenda mimi ndo bondia ajaye kwenye hili taifa, utajuaje? Wewe ni Mungu. Kwa hivyo.
Sawa. Babake.
Baba Anjella.
Kwa hiyo manake unatuambia kwamba mzee wa mwanya unaweza kuongeza mwanya mwingine.
Wewe hapo wewe mwanya tayari nao, yani anakuwa na mapengo. Yaani kwa sababu umeona basi
Fight aina za kuvaa zile nani?
Tuwezi wanavaa na wake sasa naye nini? Unaanza kuulizia kijola kwenye fight mjomba. Hiyo anavaa na wake, unaulizia kijola kwenye fight, kijola cha nini? Unaelewa? Kwa hiyo hapa na namdai hapo alipo, namdai meno kama mangapi hivi, kama 6 hivi. Yaani nataka akicheka hivi achekeshe, kwa sababu kijana anaona hata kwenye akitoka kwenye fight uwezo wa kuchekesha atakuwa ana. Kwa hiyo nataka nifanye mpango nimpitishe shortcut apate hela, kwa sababu comedy anaitegemea. Kwa hiyo kuna namna nikitoa meno hapa akifanya tu hii.
Wewe umechukuliwa mpenzi wako na mwanya.
Yeah.
Na utakuwa tayari upigwe mbele ya huyo mpenzi ambaye ulichukuliwa na mwanya. Uone kama itakuwa fedhea?
Anaweza akasema namshukuru Mungu kwa sababu mtu aliyochukua mpenzi ni mwepesi sana. Naye ni mpenzi wangu, yaani mpenzi amemchukua mpenzi wangu. Kwa hiyo nakuwa na mahusiano mawili na pale ni ndoa, ina maana ndoa inafanyika pale nakuwa na mahusiano mawili. Kwa hiyo naingia tu kwenye majukumu baada ya kushinda fight ya wake wawili.
Kwa hiyo tunaweza kusema baada ya fight Fei atachagua ni nani wa kwenda naye, ama wewe hauko tayari kurudiana naye tena?
Hapana, mimi nataka nitake sifa bro kwenye ulingo, yani simtaki hata yule kwa sababu najua ataning'ang'ania sana mjomba Ensam. Baada ya kijana kumwangusha, sasa ataona ana afya kwanza, ni kuna uteguaji, nataka nimtegue tegue kiasi kwamba akitaka kuperform pale ashindwe, nianze kung'ang'aniwa mimi mjomba Ensam hapo.
Asante.
Tumemaliza maswali?
Bila shaka pia champions wameisha.